Rais anaruhusiwa kumwachia mtu alichokwisha fungwa, yuko gerezani, tena na yenyewe imeandikwa kabisa kwenye ratiba, sherehe labda kama alivyofungulia juzi wafungwa sio 1000 hivyo. Hizo ndio waga msamaha wa rais. Lakini mtu ambaye bado yuko kwenye kesi, ile ni mahakama basi, sio rais tena pale, kwa sababu tuna mihimili inajulikana kabisa pale. Mihimili iko mitatu. Kuna bunge ambalo ndo anakuweko spika, na kuna mahakama na hiyo serikali. Hayo tuseme na la nne labda wananchi, maana na wenyewe nayo ni muhimili mkubwa sana huo ambao unaweza kukutia adabu kama kungekuwa kuna katiba nzuri. Umenielewa? Lakini sasa hebu fikirieni, hiyo mihimili yote yeye ndo anaye control. Kwa mfano kesi ya Tundu Lissu, Lissu hajaitwa mahakamani saizi inakwenda mwezi si wangapi? Hiyo unadhani ni mahakama? Si ni simu tu toka Ikulu. Sasa Rostam Aziz alisema Tanzania ni ngumu sana kuwekeza kwa sababu mahakama ina uwezo kupigiwa simu. Na nukuu, Rostam Aziz alisema mahakama ya Tanzania unaweza ukapiga simu, huyo astoke, funga. Na mtafuteni kile kipande cha Rostam Aziz. Sasa nchi gani kama hiyo? Na alafu na nyie mnakuja mnafurahia hapa. Jengeni hoja kama za kwetu, nyie mnaosema kataa maanda. Jengeni hoja kama za kwetu. Sasa jana naona mnajenga hoja za kijinga jinga. Jengeni hoja za hivi. Je, tunajikwamua vipi katika hii hali? Tunatokaje hapa? Hebu tengenezeni mada za hivyo. Tunatokaje katika hapa? Tunawasaidiaje hawa vijana sasa, kwa sababu wameshauliwa ndio. Tunawasaidiaje ili wao vijana wapatane na serikali? Sio mwashutumu tu, kwa sababu serikali itaishi vipi sasa? Kila siku wanasema tunatoka, funga, tunatoka, tutaishi. Lazima iwasikilize hawa vijana na maoni yao wanaotaka. Wanataka katiba mpya. Hawataki upumbavu huu. Hawataki mtu eti mbunge tunaletewa alafu mnapiga kula wenyewe. Tumeona yule mama anakula si 50 na ngapi alfu anadumbukiza kwenye libox peke yake. Huu ndio upumbavu hatuutaki. Alafu hapa hayo unaona maneno unayoongea, eti mimi ni muhaini, eti nastahili kufa, mimi nastahili kutekwa. Yani ile nchi ni nchi moja ya kijinga kwa kweli. Yani tumelea ujinga. Leo kiongozi wa nchi kama Msigwa jana kaenda kwenye show ya huyu mbunge feki Asha Baraka. Jana Msigwa kaenda kwenye show ya Asha Baraka. Alafu anaamka asubuhi anaposti, Watanzania kureni starehe, wala wasiwasumbue hao majenzi. Kulikuwa kuna nini? Hawaonyeshi huku upande wa washabiki, anaonyesha tu pale katika viuno. Sasa hebu jiulize, mzungumzaji wa serikali bado anabishana na wananchi walio milioni 70. Kweli hapo kuna akili? Wewe mzungumzaji wa serikali unabishana na watu 70 milioni, milioni 70 unabishana nao wakati wameshakwambia kwamba sisi hatutaki show. Mpaka wakili hawa tutasitatia adabu. Eti sasa hebu fikiria, badala atatue tatizo kama serikali, eti na yeye anaenda kuchamba. Eti na yeye anaenda kuchamba. Yaani hiyo inapishana nini na kunyanyua tu vidole juu? Kuleni nani? Inapishana nini na Khadija Kopa? Inapishana nini? Inapishana nini na Khadija Kopa au wale walioimbaga zumbuku? Si ndio hivyo hivyo? Wewe kiongozi mzungumzaji wa serikali unatoka eti wanajifanya si nini nini, hebu chezeni, kureni maisha, pigeni show. Sasa hiyo inapishana nini na taarabu kangamoko? Hiyo si kangamoko. Huyo ni mzungumzaji wa serikali. Nimeona leo kwenye nani zake, ni mzungumzaji wa serikali. Hebu fikiria, mzungumzaji wa serikali anatoka kwenda kuchamba watu, kuchamba raia waliofiwa na watu 15,000. Unaenda kuwachamba badala ya kuwafariji. Au piga kimya, piga kimya tu, liende hivyo hivyo tu, litakuja kuisha. Yaani hivi mimi nawaambieni, tukiiacha hii mijadala hivi bila kuiongea, tutakuwa tujawatendea haki waliokufa. Mimi nakwambia, tuendeleeni tu kuongea, itakuja tu haki tutapata, lakini tusiache kwenye kuongea. Wametumia mbinu nyingi sana, wamekuja na mbinu ya kublock account ili haya mambo yasisikike, lakini ili wameona kama wanafeli. Kwa sababu gani? Wamewablock wale ambao wanajua wana majina majina, lakini wamejitokeza vijana wengi kama migomba imechipua. Hii na yenyewe imekuja kuwatisha. Sasa hizi kama naona kama wanaenda wanalegea sasa, kwamba sasa hawa watafanyaje? Wametumia mbinu ya kuua, piga bastola, watu hawatishiki. Wametumia mbinu ya kuteka kila siku, ile gazeti ziandike nani katekwa, katekwa Morogoro, katekwa vile. Watu hawaogopi, bado wapo pale pale, nondo ziko pale pale, watu ndio wanafungua akaunti sijui nini nini, kamatwa wale wa uhaini waliokamatwa ni kwa ajili ya kuwatisheni. Watu wako pale pale. Kwa nini? Watu wameamua mabadiliko, watu wameamua mabadiliko. Zamani kweli tulikuwa tunaogopa, ukisikia umetekwa, kipindi anatekwa Mdude, tulikuwa tunaogopa kweli kweli, lakini saizi nani anaogopa? Hakuna anayeogopa saizi. Yani Sasa hizi kinachoelekea ni kutukubali tu, ni kutukubali tu, kwa sababu tuko milioni 70. Na kuna mjinga mmoja nimemsikia leo, samahani kidogo, nitatoka nje kidogo ya mada. Kuna mjinga nimemsikiliza leo anadai ile hotuba ya Heche kwamba huyu Heche anaongea kama nani na watu wenyewe alionao hawafiki hata milioni 6. Nikasema kumbe hawa wanafungua live sio wadadisi. Sio wadadisi. Mwaka 2015 ushindani uliokuwepo wa Magufuli na Lowassa, na alipigwa Lowassa, yani aliibiwa kwa kifupi. Chadema walikuwa na kule milioni 9 na kitu, ambapo CCM mwenyewe kwa kauli yao wana wafuasi milioni 12. Kwa kauli yao wana wafuasi milioni 12. Chadema uchaguzi wa mwaka 2015 walikuwa na milioni 9, kitu kama hicho. Sasa fikirieni, hapa natokezea kwenye live mjinga mjinga anasema kwamba hata milioni 6 hawafikishi. Sasa hao wana akili. Nikisema ni matondogoso mimi mtanilaumu. Nikisema ni matondogoso yani nilimdudu lisilokuwa na ubongo alafu linanuka. Hiyo hatuwezi kulaumiana. Kwa sasa hivi ukifanya tathmini, tuotoe mambo ya vyama, wananchi tu peke yake, 75% mpaka 80% wananchi wako upande wa hizi live. Comment zinaongea kwa mitandao yote, live zinaongea, kwa sababu ukiangalia asilimia hapa tuna 640, alafu ukienda kule kwao kuna 40 60 au zingine mpaka 13. Hiyo ni tosha, ni mfano tosha hapo tu, yani kwamba asilimia nyingi ni ziko wapi, yani hiyo ni mifano tosha. Sema tu sasa hivi imefikia stage kwamba ndio hivyo tunauliwa tu saizi, yani tumeshawazidi kila kitu. Mbinu wanaoweza saizi ni kutuua tu, yani watu uwe tu, lakini saizi asilimia zote tumeshikilia sisi, zote tumeshikilia sisi, kuanzia mitandao yote, nenda YouTube, nenda Instagram, Facebook, TikTok, Clubhouse, sijui wapi, sisi tu, sisi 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 sisi, comment mpaka msemaji wa serikali anafunga, Kikwete na alifunga comment nani, yani wote wanafunga comment. Kwa nini mnafunga comment kama mnapendwa? Alafu kama kweli CCM ina wafuasi 32 na milioni, kwa nini wasiende kusupport miziki ya nini ya Chadema, miziki ya wasanii? Kwa nini hawaendi? Ina maana ni uongo, hakuna kula zile. Ile na yenyewe ni picha tosha. Hawa wanaopiga hatutaki maandamano hawatoshi kwenda kusupport miziki, mbona hawaendi? Waende kwenye miziki, wako wangapi? Make wao ni kututukana tu, hawajibu hoja. Kwa mfano nikiwaambia tunataka maiti zile, sababu si zinaonekana, zilionekana satellite picha wakati zinafukuliwa, zimeonekana zinapozikwa, satellite za video zote zipo, CNN wameonyesha, watu wanaziomba maiti zao wakazike. Waje na hoja wajibu. Je, zile ndo AI wapi bana, wakati vitu vipo wazi, kuna satellite. Tukubaliane kwamba hoja hawawezi kuzijibu, hasa hizi hoja tatu nne naziacha. Katiba mpya tunataka, maiti za vijana ambazo hazijaonekana ziletwe. Hatujaona uchaguzi wa uhuru na haki, hatutaki urudiwe. Hatutambui serikali yoyote iliyopo madarakani kwa sababu hatujaichagua sisi wananchi, na iliapishwa kwa njia ya jeshi. Hivi vitu vine lazima vijadiliwe, na haya tusikubali tutoke kwenye reli, tusikubali kuletewa majizo, tusikubali sijui nini maji yamekatika sijui nini, tusikae sana kwenye maji yamekatika, kwa sababu haya ni mambo yao. Sisi tupige nondo kwenye show, lazima tupige nondo jamani. Akija Nandi wapi, nendeni mkamtembelee pale. Show hatutaki kabisa. Bado tuko kwenye msiba mkubwa sana, na huu msiba ni lazima utakaa hata miaka 3 4. Hatuwezi kutoka kwenye reli mpaka tupewe kabisa kitu tunachokitaka, kwa sababu wale maiti walijitahidi sana kupigania haki yao, walijitahidi sana, walijitahidi sana kuchoma, kwa sababu walikuwa hawana bunduki, ilibidi watumie njia ya moto. Wao wana bunduki, wale walitumia moto kama walivyotumia Nepal, kama walivyotumia Morocco, kama walivyotumia Peru. Iweje Tanzania waliuliwa? Narudia, mbali na kuwaua barabarani, kwa nini mlikwenda kuua waliokuwa wanaangalia sinema ndani, waliokuwa wamekaa na wake zao, mpaka mmemchukua kijana aliyekuwa kwenye D2? Mmebeba mpaka kijana alikuwa kwenye D2. Wanaojua D2 mtanielewa. Mmebeba kijana yuko kwenye D2, hana hata haja ya maandamano, yuko kwenye D2 na mtu wake. Mmeenda kambeba, amevaa boxer, amevaa t-shirt. Yule anaweza akawahukumu, yule anaweza akawafunga. Mwandamanaji gani yuko na boxer afu hana hata viatu? Mmeenda kumbeba kijana wa watu yuko kwenye D2, hata hana mpango wa maandamano, mmeenda kumbeba, alafu mnakuja kutuambia kwamba eti vijana ni wakorofi. Mwenyewe alikuwa amejifungia, eh? Alafu mnatuambia kwamba eti kwamba kwanza nimesikia ile siku ya tarehe 31 waliokufa wengi waliokuwa ndani ile siku ya tarehe 30 tarehe 29 wale vijana wengi waliokuwa na mitaani wengi walikuwa wanakimbia kimbia na nini, lakini ule usiku wake waliuliwa wengi waliokuwa ndani.
Mmojawapo mpaka yule mtangazaji wa Clouds, yule shehe, wale wengi walikuwa ndani, wale vile vibinti vilivyokuwa kameenda sijui kusaga vinatoka tu ndani, havijui kama mambo ya maandamano. Wengi walikuwa wanauliwa wakiwa ndani. Sasa hao wapiga risasi walikuwa waangalia hata umri kweli, kwamba huyu wampiga kura huyo, kama vitoto vya miaka 2 wanatandika tu. Okay jamani, asanteni sana, mimi nimemaliza jamani, mimi napigwa block sana.